Sisi kama raia, ati kuna dalili ya kuenda maandamano. Mimi kama Moses Jakababa 1 hour, no. Hatuendi maandamano. Baba, hatuendi maandamano. Hatutaki kuharibu vitu za watu. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano, tulikuwa tunaambiwa tunaharibu vitu za watu. Hatutaki tuharibu mali ya wadosi. Na kama lazima tuende maandamano, tuende maandamano tarehe 24 Disemba. Shopping na turudi kwa nyumba. Kama lazima tuende maandamano. Kama ni lazima tuende maandamano tarehe 24 Disemba, utuambie tuende maandamano. Shopping na turudi kwa nyumba. Venye maisha iko juu, iko juu kwa kila mtu. Iko juu kwa mtu. Ulipiga Raila Amolo Odinga kura, maisha iko juu. Ulipiga William Samoei Ruto kura, maisha iko juu. Au kupiga kura, maisha iko juu. Maisha iko juu kwa kila mtu. Baba, sisi kama watu wa maandamano tumegoma. Hatuendi. Na hatuendi na sababu. Hatuwezi kuwa maisha kama iko juu tunaenda maandamano. Kuna wengine wamekaa kwa kona, maisha imewalemea, ati wacha Ruto ni mjanja. Ruto anapandisha vitu ndio Raila Amolo Odinga afanye maandamano. Baba, hata Ruto aweke mafuta ifike 300, hatuendi maandamano. Ruto pandiza vitu, hatuendi. Hatuendi. Ongeza kila kitu, hatuendi maandamano, hatuendi. Maisha iko juu kwa kila mtu. Ati Raila Amolo Odinga tuende maandamano. Hatuendi maandamano baba. Kitambo tulikuwa nasema tunaenda maandamano na tulikuwa tunaenda maandamano vizuri. Risasi zikaisha. Tear gas zikaisha. Tukaambia Raila Amolo Odinga, wacha sasa watu wakutane. Lwedo gi lwedo. Baba akasema tutulie. Wakati hiyo haikuwa na kila kitu. Sasa hivi William Samoei Ruto amejipanga. Ametafuta juzi alichukua kampuni ya tear gas akaleta Kenya. Wewe mwanaume, na ujue kuna haki ya watoto. Kuna haki ya wamama. We mwanaume hauna haki Kenya. Kama wewe ni mwanaume jua hakuna haki ya mwanaume Kenya. Kama wewe ni mwanaume maybe mbinguni kuna haki yenu, lakini Kenya hakuna haki ya mwanaume, kuna haki ya mtoto, kuna haki ya mama, kuna haki ya wazee. Hakuna haki ya vijana, hakuna. Ni haki yetu ati tuende maandamano. Hatuendi maandamano. Hatuendi maandamano. Na kama lazima tuende maandamano, kitambo tulikuwa tunaambiwa Wajaluo sisi tunang'oa reli, Kikuyu anauza. Tuachie Kenya sisi wawili. Tuachie sisi wa Kenya wawili. Waachie Kikuyu, waachie Jaluo. Tung'oe. Tuone wakibeba. Ati raundi tunaenda maandamano, hata wewe unang'oa reli, Kikuyu ako nyuma yako na gunia, ajaribu raundi. Uking'oa unawekwa gunia unaenda kupima. So alikuwa anasema tuna akili. Sisi tuking'oa Kikuyu anawekwa gunia unaenda kupima. Hao ni Wajaluo kitambo. Lakini Jaluo siku hizi sisi ni wajanja, tunajua reli inaenda Kisumu. Hatung'oi. Hatung'oi. Raundi hatung'oi. Hatuwezi kuwa tunapimiwa akili. Vitu zikipanda hatuende maandamano. Zikuwa chini, Raila ni mzee. Raila ni mzee. Vitu zikipanda, oh ndugu yangu, ndugu yangu. Tangu lini Raila Amolo Odinga kwa ndugu ya William Samoei Ruto? Tangu lini? Raila Amolo Odinga, wache kubembeleza William Samoei Ruto. Ruto pandiza kila kitu. Pandiza kila kitu Ruto. Juu ukipandisha juu hujapandisha mtu ya Azimio, baki watu wenye walikupigia kura watu wa UDA pia wanaumia. Na ukishindwa na kazi, uza Kenya. Kila mtu weke mpe pesa yake, aone penye ataenda. Kama ni hivyo, chukua Kenya. Usi Raila Amolo Odinga, tutanunua. But Raila Amolo Odinga kuwa president. Ati tukiongea mbaya tunasikwa. Huyu hii ni Mtembei.
Asante sana. So, ya mwisho nikimalizia. Sisi wa Kenya, sisi ndio tunabebewa akili. Na ikifika masaa ya maandamano ni ukabila. Ati kuna kabila fulani wanaendaga maandamano. Wewe kitamuzaliwe, usasikia ati watu wa Murang'a wameenda maandamano. Usasikia Nyeri wameenda maandamano. Raundi ndio tuende maandamano. Hata sisi tunataka kusimama tuone watu wa Murang'a wanaenda maandamano, Nyeri wanaenda maandamano. Jiunge ikipanda Nairobi, imepanda Kisumu, imepanda Nyeri. Mafuta ikipanda, imepanda Kisumu, imepanda Siaya, imepanda Eldoret. Hatuwezi bebewa akili ati vitu zikipanda, baba toa watu wako. Na Raila Amolo Odinga, chunga huu Martha Karua. Baba chunga huu Martha Karua. Chunga Martha Karua.
Usimlaumu sana.
Kwa nini kwa ambia Martha Karua kama lazima tuende maandamano? Leo waliungana wakati wa maandamano, Martha anaita Raila Amolo Odinga ata tuongee. Mnaongea nini? Martha Karua, enda Mount Kenya. Ambia watu wa Mount Kenya maisha ni juu. Na tule Uhuru aliongea mpaka Kikuyu hawakusikia. Ati saa hii Martha Karua anaambia Raila Amolo Odinga, baba, ambia watu wako hatuendi. Hatuwezi bebewa akili. Maisha imepandia kila mtu. Saa hii school fees iko juu. Ruto hajui. Saa hii hata na kama we ni mwanaume umeoa, hujapeleka mali. Peleka mali kama Ruto hajagundua. Peleka hizo saa hii Ruto anaangalia. Ati uko na marriage certificate. Serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya William Samoei Ruto. Yaani imefika mpaka Ruto anataka kujua unaishi aje na bibi yako kwa nyumba. Serikali ya UDA. Kama hujaoa umefikisha 25 years, Ruto anataka kujua kwa nini hujaoa. Hii sasa tuko Kenya. Hata Museveni yatumia akili kushinda president zote hii dunia. Na hawezi fanya kitu kama hiyo. Hizo takataka zote ni Kenya. Ukitaka kufanya biashara yote duniani, leta Kenya. Wakenya watakubali. Naongea wana hao. Wakenya watakubali. Juzi tumeletea hata ukifinya macho 7000. Wewe watu ufinye pesa. Wakenya watu wajui hii kitu imetoka wapi. Serikali ya UDA. Yaani Ruto amepiga hesabu, bora tu apate pesa yake aweke kwa mfuko. Na alisema ni hustler. Ukiangalia Williams ni hustler. Ruto ni hustler.
Si hustler.
Bas kama wewe sio hustler, Williams do na hustler. Deal na hustler. Tuliambiwa serikali ni ya hustler. Na hustler ni wewe mwenye una, Ruto atachukua. Ruto wewe ndio Ruto atachukua yako. Ata tukiongea basi tunaweka kwa Subaru. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Hatutakuwa tunabeba akili. After 5 years Raila anashinda kura anaibiwa. After kuiba tunatusiwa. Ndio tuende maandamano. Baba, tusiende maandamano. Wache watu wa Mount Kenya waende maandamano. Watu wa Mount Kenya muende maandamano. Si mlikuwa mnatusi sisi ni wachawi. Raila hajakomaa akili. Raila ni mzee. Na Raila Amolo Odinga sio mzee. Wewe unasema Raila ni mzee. Oburu ndio mkubwa ya Raila. Na hiyo ni youth leader. Na wewe umekaa mahali unasema ati Raila Amolo Odinga ni mzee. Mwenye anajua Raila Amolo Odinga ni mzee ni Ida, bibi ya Raila Amolo Odinga. Na kama unasema baba ni mzee, mimi baba yako sio baba yetu ya Raila Amolo Odinga ndio mzee. Baba yetu Raila ni kijana. Raila mwenye anaweza toka hapa mbio hadi town na arudi mbio. Na wewe unasema Raila Amolo Odinga amezeeka. Raila mwenyewe anasema ni mdogo. So baba Raila Amolo Odinga, tusipimiwe akili. Maandamano nayo tumesema raundi sisi wapiga kura wenye tulikupigia kura hatuendi. Baba, hatuendi maandamano. Na hata hatuyuko. Sisi tumegoma, hatuendi. Na kama lazima tuende maandamano, nataka kuona Kamau, Njoroge, Wekesa mbele. Mbele. Baka Kamau mbele. Njoroge mbele.
Kipchirchir Gorogot mbele.
Oria.
Baka raundi Oria ni wengi pia, Maoria ni wengi Kenya. Mimi sijaona Oria akienda maandamano. Sudani we si Oria, we umejifanya we si Oria. Oria wanatupima akili. Oria wewe ni maandamano. Sudanese ni wengi Kenya. Sija kusema Sudanese kwa maandamano.
Albino.
Sio raundi. Ni kama lazima tuende maandamano. Na baba alituambia tunaenda maandamano ya nyumba, sio ya nje. Mio mosi raundi, kama lazima niende maandamano, sitakaa mbele. Mio mosi wana bibi yangu mbele. Watoto wafuate. Mimi ni mtu wa tatu. Nikiona mama yao amepigwa risasi na karada. Nikiona wamechapa mtoto singoji. Juu William Samoei Ruto sio Uhuru Muigai Kenyatta. Ruto akisema chwap ni chwap. Na ni mjanja, akitaka kufanya kitu aya anaenda ng'ambo. Anaachia Rigathi Gachagua. Ruto unajua ni mtu anafikiria haraka. Yeye anaambia Gachagua yeye bora aongee. Ruto anamwambia wewe fanya hivi, kesho ni maandamano. Mimi naenda ng'ambo. Wewe fanya hivi, dila hawa watu wa maandamano. Bas ndio boss. Venye umesema sipingi. Which means William Samoei Ruto anatumia Rigathi Gachagua. Na Ruto amebebea Gachagua akili yake kwa mkono. Amebebea William Gachagua, Ruto amekubebea akili kwa mkono. Kama unataka kujua, tangu maandamano zote zinafanyika, Ruto kwangi anawacha Gachagua Kenya. Juzi manyumba zikibomolewa, Ruto alitoka akaenda anaenda China. Maandamano Gachagua. Which means kama kuna shida zote mwenye tabai kwa shida ni Rigathi Gachagua. Ya mwisho nikimalizia. Time ilikuwa yangu. Ya mwisho nikimalizia. Oh, William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Wakenya sio wajinga. Punguza gharama irudi chini. Ungekuwa umepunguza gharama irudi chini, hakuna mtu yoyote anaweza ongea. Toa unga from 150 irudi 50, hatutaenda maandamano. Punguza bei ya mafuta, hautaona watu kwa barabara. Vijana wapate kazi, hauta watu kwa barabara. Ati saa hii ukifundisha mtoto, unajua mtoto wako anasoma akwe daktari. Ikifika mbele atakuwa mwalimu. Hata Ruto ajali, bora tu apate kazi. Na watu wengi wamesoma Kenya. Kama unafundisha mtoto saa hii, kama wewe ni mwanaume, juu unajua 2024 hakuna mtoto hata mmoja ataenda shuleni, hakuna. Juu Ruto ikifika 2024 Ruto ataongeza bei ya school fees, hata kuna mtu atamanage kupeleka mtoto wake shule. Tukiongea tunawekwa kwa Subaru.